Wangu, mbona umechukia kiasi hiki eh? Umebadilika, kuna tatizo gani?
Mke wangu, ulikuwa umeenda wapi?
Hilo tu ndio linakusumbua mume wangu, kasirike. Tatizo umezidisha wivu baba Angel. Naomba unisikilize mume wangu. Nilikwenda benki kulipia ada ya mtoto wetu Angel.
Siku hizi hela unalipia benki?
Mbona kitambo mume wangu? Mbona kitambo? Nimetoka benki CRDB.
Nayo shule gani?
Hii shule inaitwa Rocks Hill. Iko Nyaingi, Mwanza, Mkolani.
Jina nayoisikia.
Ndiyo mume wangu, kwenye vyombo vya habari kama unaisikia Rocks Hill, ina maana ndio secondary school. Ni shule ambayo kwanza ada zake ni nafuu. 1,200,000 bweni, 600,000 day kutwa. Kwa hiyo mume wangu nimeona ni nafuu kwa maisha yetu sisi ambao tunayo, maisha yetu ambao sisi mazingira ambayo tunaishi nayo. Lakini pia mume wangu, shule ya Rocks Hill ina walimu wazuri wa taaluma ambao wamebobea ufundishaji, ina bweni nzuri, ina mazingira mazuri, ina matroni wazuri ambao wanalea watoto katika mazingira mazuri mume wangu.
Hongera sana mke wangu. Na akili nzuri. Kama umeipata hiyo shule. Unajua nilikuwa nikijiuliza hiyo shule nayoisikia inapatikana wapi? Kumbe hata ada zao bei nafuu. Iko chini ya kila uwezo wa kila mtu. Sio kwetu tu. Kila mmoja 1,200,000 kwa mwaka.
Ndiyo, Kwa mwaka.
Halafu 600,000 kwa mwaka, mtu anatoka nyumbani anaenda pale.
Ndiyo.
Tena sijui nitafute na mtoto wa binamu yangu nimpeleke.
Ndiyo mume wangu, tumepata shule ya gharama nzuri na wengi wanapeleka watoto wao shuleni pale Rocks. Nimekuta watu foleni kwanza. Kwanza siku ambayo tulienda mume wangu, naomba unisamehe kwa hili. Siku ya kwanza sikukupa taarifa. Mimi nilivyomuona Baba Dennis kampeleka Dennis na akaniambia Dennis tangu apelekwe pale anafanya vizuri, anashika nafasi ya kwanza, na nikajiuliza kwa nini mtoto wetu Angel tusimpeleke pale na sisi tunahitaji kumkomboa mtoto. Rocks Hill ni kwa ajili ya kumkomboa mtoto na kutimiza ndoto ya watoto wote wanaosoma shuleni pale. Hii inafundisha na ina kiwango. Mume wangu, ni shule tumepata, mtoto wetu atatuokoa.
Mke wangu, nilikuwa nimekasirika lakini hasira zimeisha.
Mume wangu, najua ulivyosikia Rocks Hill Secondary School huwezi ukakasirika my dear.
Kwa hili nimekukubali. Lakini usio unaondoka wewe unanipa taarifa mapema, tunayajenga vizuri. Sawa?
Ndiyo mume wangu.
Sawa sawa. Basi mke wangu, naomba uniruhusu niende kibarua.
Haina shida. Mimi ndo nimefika, nataka sasa nianze maandalizi mwanamke usafi. Unajua niliondoka.
Lakini kumbuka sijanywa chai. Niandalie chakula cha mchana mapema, nitawahi kurudi mke wangu, sawa?
Haina shida my dear.
Asante.
Haina shida. Lakini usisahau umesema utamleta mtoto wa binamu yako pia twende naye tumpeleke shuleni.
Haina shida.
Tumpeleke mume wangu.
Hilo naenda kupiga simu sasa hivi.
Haina shida.
Haya.